Ajili ya siku hii nzuri.
I thank you for everything.
Nakushukuru kwa ajili ya kila kitu.
Thank you for everyone that is here, Father, in your presence.
Asante kwa ajili ya kila mtu ambaye yuko mahali hapa katika uwepo wako.
Now I pray your Holy Spirit to take charge,
Ninaomba sasa Roho Mtakatifu akachukue hatamu, akatumie kinywa changu, kutumia akili yangu, kuzungumza na watu wako.
to use my mouth, to use my mind, to speak to your people. Yes, we are ready, Holy Spirit, take charge.
Ndiyo, tuko tayari, Roho Mtakatifu tuongoze.
Speak to our situations.
Zungumza na hali zetu, zungumza na mioyo yetu.
Speak to our hearts. Hallelujah.
Haleluya, amen, amen.
Amen. Amen. We are still on the series
Bado tuko na mfululizo
of Kingdom Keys for Success.
wa somo la funguo za ufalme kwa ajili ya mafanikio.
Kingdom Keys for Success.
Funguo za kifalme kwa ajili ya mafanikio.
Who were here on the today the second day? Who were here on first day? If you are here on first day, can you shout? And okay. Yeah, we started last week,
Tulianza wiki iliyopita
and we saw that many people are looking for success.
na tukaangalia kwamba watu wengi wanatafuta mafanikio.
People, they are going left, right,
Watu wanaenda kushoto na kulia wakitafuta mafanikio,
looking for success. But they come out empty, no success.
lakini wanatoka patupu, hakuna mafanikio.
They are running around the world.
Wanazunguka huku na kule ulimwenguni.
I have known people, they are going from one country to the other
Ninawafahamu watu wakitoka nchi moja kwenda nchi nyingine kutafuta mafanikio,
to look for success. But they come out empty.
lakini wanatoka patupu.
Why?
Kwa nini?
Because they are walking alone.
Kwa sababu wanatembea wenyewe,
Because they don't have the kingdom keys for success.
kwa sababu hawana zile funguo za kifalme.
And it is very unfortunate.
Na ni kwa bahati mbaya sana
We live in the world of people
tunaishi katika ulimwengu wa watu ambao
who are looking for a microwave success,
wanataka mafanikio ya haraka haraka,
shortcuts to the success.
mafanikio, njia fupi kuelekea kwenye mafanikio.
Yeah, but the Bible is very clear.
Lakini Biblia iko wazi,
If you look for a shortcut to the success,
kama ukitafuta njia fupi kuelekea kwenye mafanikio utashindwa.
you'll fail. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But God is merciful.
Lakini Mungu ni mwenye huruma.
In the Bible, they are full of kingdom keys
Katika Biblia kumejaa funguo nyingi za kifalme kwa ajili ya mafanikio.
for success. God wants you to succeed.
Mungu anataka ufanikiwe.
Tell your neighbor, God wants you to succeed.
Mwambie jirani yako, Mungu anataka ufanikiwe.
Yes, God wants you to succeed, but He wants you to succeed in God's way.
Mungu anataka ufanikiwe, lakini anataka ufanikiwe katika namna ya kimungu.
Hallelujah. And the first key that we learned last week,
Haleluya. Na funguo ya kwanza tuliyojifunza Jumapili iliyopita,
the first kingdom key for success was to know who you are.
funguo ya kwanza ya kifalme kwa ajili ya mafanikio ilikuwa ni kujua wewe ni nani.
We learned if you don't know who you are,
Tulijifunza kama usipojua wewe ni nani,
it means you'll operate below the required standard.
inamaanisha utaenenda katika kiwango ambacho ni cha chini ya kile ambacho ulicho nacho.
As the late Myles Munroe said,
Kama marehemu Dr. Myles Munroe alivyosema,
if the purpose of a thing is not known,
kama kusudi la kitu halitajulikana,
abuse is inevitable.
kutumika vibaya hakuwezi kuzuilika.
And that's why you have to know who you are.
Na ndio maana lazima ujue wewe ni nani.
We learned that if you know who you are,
Tulijifunza kwamba ukijua wewe ni nani,
you will not abuse, you will not make yourself be abused.
hautaruhusu utumike vibaya.
Hallelujah.
Haleluya.
We say that many people, they have entered into wrong relationships.
Tulisema kwamba watu wengi wameingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, wamefanya vitu ambavyo ni sio sahihi,
They have done wrong things. They have gone into wickedness
wameingia katika uovu
because they don't know who they are.
kwa sababu hawajui wao ni akina nani.
That's why knowing who you are is a very important key for success.
Ndio maana ukijua wewe ni nani, kujua wewe ni nani ni funguo ya muhimu sana kwa ajili ya mafanikio.
If you know who you are, you will not, because I'm speaking to many youth here,
Ukijua wewe ni nani, kwa sababu nazungumza na vijana wengi hapa, ukijua wewe ni nani,
if you know who you are, you know there's no sex before marriage.
Utatambua kwamba hakuna kuingia kwenye zinaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The people who know who they are,
Watu wanaojua wao ni wakina nani hawalali na watu mbalimbali, hawanywi kilevi.
they are not sleeping around. They are not taking alcohol. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. That is one of the kingdom keys for success.
Na hiyo ni funguo mojawapo ya kifalme kwa ajili ya mafanikio.
So make sure you know who you are.
Kwa hiyo hakikisha unajua wewe ni nani,
Yeah, because if you don't know who you are,
kwa sababu usipojua wewe ni nani
you can abuse your destiny.
unaweza ukaharibu hatima yako.
Yeah. Today we are going to a second key for success.
Na leo tunaenda kwenye funguo ya pili ya mafanikio,
And second key to success is to have a transformed mindset.
na funguo hii ya pili ni kuwa na mtazamo uliobadilishwa.
A transformed mindset.
Mtazamo uliobadilishwa.
A transformed mindset is one of the kingdom key to success.
Mtazamo uliobadilishwa ni funguo mojawapo ya kifalme ya mafanikio.
Open with me Romans 12.
Fungua pamoja na mimi Warumi sura 12.
I'm going to read Romans 12:2.
Nitasoma ile sura ya pili, mstari wa pili.
Romans 12, verse 2.
Warumi sura 12 mstari wa pili.
The word of God says, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by renewing of your mind.
Neno la Mungu linasema,
Then you'll be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing, and perfect will."
wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
These are the words of Paul to the church.
Haya ni maneno ya Paulo kwa kanisa.
Paul meant
Paulo alimaanisha
that believers or the followers of Christ
kwamba waamini au wale wanaomfuata Kristo
are not to be conformed to the pattern of this world.
hawapaswi kuenenda na namna za dunia hii.
We should not let ourselves
Hatutakiwi kujiruhusu
to be squeezed
tuminywe
in the system of this world, in the pattern, in the shape, in the mold of this world.
katika mfumo namna za dunia hii.
We should not allow ourselves
Hatutakiwi kujiruhusu
to be pressed,
kukandamizwa
to be pressed in the custom of this world,
katika namna au tamaduni za dunia hii,
tradition of this world,
mila za dunia hii, tabia za dunia hii,
behaviors of this world, ungodly principles,
kanuni zisizo za kimungu, mipango miovu
evil plans, and systems of this world.
na mifumo ya dunia hii.
And that's why he's calling Christians
Na ndio maana anawaita Wakristo
to be transformed
kufanywa upya
by renewing of our mind,
kwa kugeuzwa kwa kufanya upya nia zetu,
so that we cannot conform to the pattern of this world.
ili tusienende na namna za dunia hii.
It means if you are not, if your mind is not renewed,
Inamaanisha kama akili yako haijafanywa upya,
mtazamo,
kama mtazamo wako haujafanywa upya,
if your mindset is not renewed,
kama mtazamo wako haujafanywa upya, inamaanisha
it means you conform to the pattern of this world.
utafuata namna za dunia hii.
But we should know, as John said in John 17:16,
Lakini lazima tujue kama Yohana 17:16 inavyosema
they are not of this world,
kwamba sio wa ulimwengu huu,
even as I am not of it.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu.
We are not of this world.
Sisi sio wa ulimwengu huu.
Though we are living in this world,
Japokuwa tunaishi katika ulimwengu huu, lakini sisi sio wa ulimwengu huu.
we are not of this world. We have our own government,
Tuna serikali yetu wenyewe ambayo ni ufalme.
which is the kingdom. We went deeper on this on last week
Tuliingia ndani zaidi kuhusu hili wiki iliyopita kuhusiana na ufalme.
about the kingdom. The citizen of Tanzania, they behave in a certain way.
Raia wa Tanzania kuna tabia fulani wanazo.
If you met a Kenyan, there is a certain way that when she speak, the way she behave, the way she reason, you can tell, this is a Kenyan.
Ukikutana na Mkenya,
Do you agree?
Na raia wa Kenya, kuna namna fulani alivyo na utaweza kutambua ni mtu wa Kenya.
If you meet a Zambian, there's a way they behave.
Ukikutana na Mzambia, kuna namna wanakuwa.
If you meet a Malawian, there's a way they behave.
Ukikutana na mtu wa Malawi, kuna namna wana tabia fulani.
If you meet an American, they have their patterns,
Ukikutana na Mmarekani, kuna namna zao ziko tofauti ambazo ni tofauti na Watanzania.
which is different from Tanzania. So as a Tanzanian citizen,
Kwa hiyo kama raia wa Tanzania
you are not to be conformed to the pattern of the other country.
haupaswi kujaribu kufanana na namna za nchi zingine.
Hallelujah.
Haleluya.
And
Na sisi
we are from the kingdom of God.
tumetokea katika ufalme wa Mungu, tumetokea Sayuni,
We are from Zion. We are not to be conformed to the pattern of this world.
sio wa kuenenda na namna za dunia hii.
We are here very temporary.
Tuko hapa kwa muda tu, tunapita tu.
We are just passing by. Hallelujah.
Haleluya.
We are not of this world. Though we should not be conformed to the pattern of this world.
Sisi sio wa dunia hii, ndio maana hatupaswi kuenenda na dunia.
We should not be like the people of this world.
Tusiwe kama watu wa dunia hii.
This is what Apostle Paul is speaking to you this morning.
Hiki ndicho ambacho Mtume Paulo anazungumza na wewe asubuhi ya leo.
Don't conform to pattern of this world.
Usienende na namna za dunia hii.
Though you are here, we have people from America who are living here.
Japo uko hapa, kuna watu kutoka Marekani ambao wanaishi Tanzania.
Though they are living here, if you meet them, the way they dress, the way they walk,
Japo wako hapa Tanzania, ukikutana nao, namna wanavyovaa, namna wanavyotembea,
they are representing their nation, their customs, their traditions.
wanawakilisha taifa lao, tabia zao na tamaduni zao.
Hallelujah.
Haleluya.
So it means they have refused to be conformed to the pattern of Tanzanians.
Kwa hiyo inamaanisha wamekataa kuenenda na namna za Kitanzania.
Hallelujah. And you Tanzanian, when you go to America and live there, when you come back and you are a peace team, we don't expect you to come back here with a pattern, with a shape and mold of American tradition and customs.
Haleluya. Na wewe Mtanzania ukienda Marekani na ukaishi kule, ukirudi au uko kwenye praise team, hatutarajii kwamba wewe urudi hapa na namna na muundo na namna za tamaduni na mila za Kimarekani,
Because according to our custom, we will not allow you to come before here and sing with a short.
kwa sababu kulingana na tamaduni zetu hatutakuruhusu uje mbele zetu hapa na ukaimba na kaptula.
Hallelujah.
Haleluya.
I went to a certain country in Seychelles.
Nilienda nchi fulani katika nchi ya Seychelles.
Yes, correct. Hallelujah.
Haleluya.
There, you find people along the road.
Kule unakutana na watu barabarani, unaweza kukutana na familia,
You can meet a family, a father, mother, children, grandmother and grandfather.
baba, mama, watoto, bibi na babu, wote
All of them, they are wearing pants.
wamevaa nguo za ndani.
Yani, it's something you cannot tell whether this is a short or is a pant. It is between there.
Haieleweki ni nguo ya ndani au ni kaptura.
And they are walking boldly around the road, and it's to them, it's their custom.
Na wanatembea kwa ujasiri, kwa wao ni tamaduni zao.
So myself, I was like,
Kwa hiyo mimi nikawa nabaki kusema
because I come from the country where we wear max. Hallelujah.
haleluya.
But though I went there,
Japokuwa nilienda kule ni Mtanzania,
I'm a Tanzanian. I was not conformed.
lakini sikuenenda na zile namna, sikuenenda na zile namna.
I was not conformed. The same what Paul is speaking to us this morning.
Ndivyo hivyo pia Paulo anachozungumza na sisi asubuhi ya leo.
You are from above.
Wewe umetoka juu, umetokea Sayuni,
You are from Zion. You are not supposed to be conformed to the pattern of this world.
haupaswi kutafuta kufanana na namna za dunia ya leo.
But that will not be possible if your mind is not renewed.
Lakini hiyo haitawezekana kama mtazamo wako haujafanywa upya.
And that is why that is very important.
Na ndio maana ni muhimu sana,
It's a very important key that we are speaking about this morning.
ni funguo ya muhimu sana ambayo tunazungumzia asubuhi ya leo.
So make sure you are getting the insight from this, because it will help you.
Hakikisha unapata vitu kutoka kwenye somo hili.
Remember, this is the year of great breakthrough.
Kumbuka, huu ni mwaka wa mpenyo mkuu.
By walking with this key, I assure you, the great breakthrough we are speaking about
Kwa kutembea na funguo hii na kuhakikishia huu mpenyo mkubwa
Will be evident in your life.
Utakuwa halisi kwenye maisha yako.
It will be evident in your life.
Utakuwa halisi kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So Paul is calling us to recondition our mind, to think like people from above,
Kwa hiyo Paulo anatuita kubadilisha akili zetu, kufikiri kama watu kutoka juu,
to think like people from Zion.
kufikiri kama watu kutoka Sayuni.
Your mindset represents who you are.
Mtazamo wako inawakilisha wewe ni nani.
Proverbs 27, 23, verse 7a.
Mithali 27, 23, Mithali 23:7a inasema,
23, 23, 7a. It says, "For as he thinketh in his heart, so is he." For as he thinketh in his heart, so is he. Proverbs 23, verse 7a.
maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
So, your mindset
Kwa hiyo mtazamo wako unaamua
determines whether you succeed or not.
kwamba utafanikiwa au la.
So, where you are today is the product of what is in your mindset.
Kwa hiyo hapo ulipo sasa hivi ni zao la kile kilicho ndani ya mtazamo wako.
Now, slowly, turn to your neighbor and tell my neighbor,
Sasa taratibu mgeukie jirani yako na kumwambia jirani,
your mindset represents who you are.
mtazamo wako unawakilisha wewe ni nani.
So, what you think,
Kwa hiyo kile unachofikiri, maamuzi unayochukua na haiba yako
the decision you make, your personality represent what is in your mind.
inawakilisha nini kilicho kwenye akili yako.
So if you hate what is going on in your life,
Kama unachukia kile kinachoendelea kwenye maisha yako,
deal with your mindset.
shughulika na mtazamo wako.
Renew your mind.
Fanya upya mtazamo wako.
Someone said, we will always move in the direction of our dominant thoughts.
Mtu alisema kwamba siku zote tutaenda katika ule mwelekeo wa mawazo yetu yaliyolala.
What do you think?
Unafikiri nini?
Ask your neighbor, what do you think?
Muulize jirani yako, unafikiri nini?
What do you think?
Unafikiri nini?
What is in your mindset?
Nini kiko kwenye mtazamo wako?
Take example of Gideon.
Chukua mfano wa Gideoni.
We spoke about Gideon last week.
Tulizungumza habari za Gideoni wiki iliyopita.
You get it from Judges 6,
Utapata habari yake kutoka katika Waamuzi sura ya 6
verse 12 and verse 15.
mstari wa 12 na wa 15.
The angel of the Lord appeared to Gideon
Malaika wa Bwana alimtokea Gideoni na akamwambia,
and he told him, "The Lord is with you, mighty warrior."
Bwana yuko pamoja na wewe Bwana, mtu shujaa.
Gideon said, "Ah,
Na Gideoni akasema,
pardon me, Lord.
samahani, sijakusikia unasema mimi Bwana, mimi mtu shujaa,
Me, the Lord, mighty warrior. I come from the weakest clan
natokea katika ukoo ambao ni dhaifu kuliko zote,
and I'm the last in my tribe.
na mimi ni wa mwisho katika kabila letu.
Mighty warrior, me?
Shujaa mimi?
No, no.
Hapana, hapana.
No, no, no. Because of what was in his mind.
Kwa sababu ya kile kilichokuwa kimejaa kwenye akili yake, kwa sababu ya namna alivyokuwa anafikiri,
Because of the way he think. And the way he think,
na namna alivyokuwa anafikiri
it's the result of his mindset.
ni zao la mtazamo wake,
The result of his mindset,
na zao la mtazamo wake
it made him and his clan
likamfanya yeye pamoja na ukoo wake wakateseka,
to suffer, to be oppressed by the Midianites.
kunyanyaswa na Wamidiani.
But in the eyes of God,
Lakini mbele za macho ya Mungu, Gideoni alikuwa ni mtu shujaa, lakini katika mtazamo wake yeye binafsi
Gideon was a mighty warrior. But in his own mindset, he was someone to be oppressed,
alikuwa ni mtu wa kunyanyaswa, wa kuteseka, wa mwisho na dhaifu kuliko wote.
to suffer, the least, the weakest. In Swahili you can say, hatuwezi kutoboa. Hallelujah.
Haleluya.
The only thing that stands between you
Kitu pekee kinachokaa kati yako wewe na mafanikio ni mtazamo.
and success is mindset. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Is your mindset.
Ni mtazamo wako.
So decide today, this morning, to change your mindset.
Kwa hiyo amua leo, asubuhi ya leo, kubadili mtazamo wako.
I remember those days.
Nakumbuka siku zile kama nilivyowaambia,
As I told you, we lived in Uswahilini area.
Tuliishi katika maeneo ya Uswahilini.
And I usually told my mom,
Na nilikuwa namwambia mama mara kwa mara,
I'll not live in place like this.
sitaishi katika maeneo kama haya.
Mommy, I will not live in a place like this.
Mama, mimi sitaishi eneo kama hili.
I'm going to change my life.
Nitabadilisha maisha yangu.
I didn't like that environment.
Sikuyapenda yale mazingira.
We first lived in a flat.
Kwanza tuliishi gorofani.
It was a very small house.
Ilikuwa ni nyumba ndogo sana.
The thing that makes me mad
Kitu kilichonikasirisha zaidi ni pale majirani, ndugu walipokuja kututembelea.
is when the visitors come. The visitors.
Wageni, sorry, wageni.
Hallelujah.
Haleluya.
When they come, because the house was so tiny,
Walipokuja, kwa sababu nyumba ilikuwa ni ndogo sana,
so we were supposed to sleep in the sitting room.
inabidi tulale sebuleni.
I say, what kind of life is this?
Nikawa nasema ni maisha gani haya?
I said, but I have seen people.
Lakini nimeona watu wana maisha mazuri.
They have a good life. And then when I look at my father,
Na nikimwangalia baba yangu,
I can see all the potential
ninaona kabisa ule uwezo alio nao
to do better than that.
kufanya bora zaidi ya kile alichofanya.
But my father, I remember when I came to learn about mindset,
Lakini nakumbuka nilipokuja kujifunza kuhusu mtazamo,
that's when I understand what was in my father's mind.
ndipo nilielewa nini kilikuwa kwenye akili ya baba yangu.
He has a very big potential.
Alikuwa na uwezo mkubwa sana, amefanya vitu vingi sana,
He has done a lot of things. But there's somewhere he was limited
lakini kuna mahali alikuwa amezuiwa, kwa sababu alikuwa anasema mimi ni
because he was saying, me, I'm a dog. Yani kuna sentence fulani hivi. Yani, I think he wants to sound humble.
nadhani alikuwa anataka kuwa mnyenyekevu.
But sometimes we are speaking in our discipleship class.
Na wakati mwingine kama tulivyozungumza katika darasa letu la wanafunzi,
Sometimes you can think you are humble, but it can be a false humility without you knowing that it is a false humility.
wakati mwingine mtu unaweza kadhani wewe ni mnyenyekevu, lakini usijue kwa namna fulani huo ni unyenyekevu sio halisi.
So he was speaking about that.
Kwa alikuwa anazungumza hivyo
That it's like he don't deserve any good thing.
kwamba ni kana kwamba hastahili kitu chochote kizuri.
He loved God so much. I think he confused. Yeah, I think there's confusion there.
Alimpenda sana Mungu, lakini nadhani kuna kitu kilikuwa hakijakaa sawa.
When I began to learn about mindset,
Lakini nilipokuja kujifunza kuhusu mtazamo,
that's when I saw, oh, so these things that he was speaking was limiting him to some extent.
ndipo nikaelewa, vitu alivyokuwa anazungumza ndivyo vilikuwa vinamzuia kwa sehemu fulani.
And I say to myself, I'll not go back there.
Na nikajiambia sitarudi huko.
Many times,
Mara nyingi
I'm sometimes tempted to go there.
ninajaribiwa kurudi kule,
And my husband is always telling me, hey, hey, you are taking that pattern.
na mume wangu ndio anayenishtua kwamba unaanza kwenda kwenye namna ile,
You are taking that because he knows we spoke about a lot about it.
kwa sababu anafahamu tulizungumza sana juu ya hilo.
Yeah. So the mindset are the things that we have learned from our childhood.
Na mitazamo yetu inatokana na vitu tulivyojifunza tukiwa wadogo.
So it is rooted.
Kwa hiyo kuna mizizi imeota hapo, kuna namna tumeundwa namna hiyo,
It is wired in us. And it took me, and I'm still working on that.
na imenichukua muda na bado nafanyia kazi.
You cannot change your mindset overnight.
Huwezi kubadilisha mtazamo wako ndani ya siku moja,
But you have to be intentional to change your mindset.
lakini lazima ukusudie kubadilisha mtazamo wako,
Because without the renewed mindset,
kwa sababu pasipokuwa na mtazamo katika maisha.
hallelujah.
Haleluya.
Let us read 1 Thessalonians 5,
Tusome Wathesalonike wa kwanza sura ya 5
verse 23.
mstari wa
1 Thessalonians 5:23.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23.
The word of God says, may God himself, the God of peace, sanctify you through and through.
Neno la Mungu linasema,
May your whole spirit, soul, and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
This verse, it shows the three parts of a man.
Mstari huu inaonyesha sehemu tatu za mwanadamu.
A human composed of a body,
Mwanadamu ana mwili, ana nafsi na ana roho.
a soul, and a spirit. A body, soul, and a spirit.
Mwili, nafsi na roho.
A body is a physical structure
Mwili ni muundo unaoonekana kwa nyama wa mtu,
of a person, including the bones,
ukiwa na vitu kama mifupa, nyama na viungo vyote.
the flesh, and the organs. Our body give ability to touch,
Mwili wetu unatupa uwezo wa kugusa,
to smell, to hear, and to taste and to see.
kunusa, kusikia na kuona na kuonja.
Our soul
Nafsi yetu
is immaterial part of our human being.
ni sehemu ya flip chart.
Hallelujah.
Haleluya.
Our soul is immaterial part of a human being.
Nafsi yetu ni sehemu ya mwanadamu
And it gives us a personality.
na inatupa haiba.
Our soul consists of mind.
Nafsi zetu zinahusishwa na akili,
It consists of mind,
ina akili,
emotions, and wills.
hisia na utashi.
See, when I say mind, say mtazamo.
Sawa.
Okay. So our soul, it consists of minds,
Kwa hiyo nafsi yetu una mtazamo, hisia na utashi.
emotions, and wills. So it is who we are. It is your personality.
Kwa hiyo nafsi yako ni wewe, ni haiba yako.
Yes, what we see,
Kile tunachokiona kwa nje, jinsi unavyozungumza, namna unavyoamua, ni nafsi yako,
the way you speak, the way you decide, it is your soul. It is how your soul is wired.
ni namna ambavyo nafsi yako imeundwa.
With our soul,
Kwa kutumia nafsi zetu tunafikiri, tunajiuliza maswali, tunatafakari, tunakumbuka na kudhani.
we think, we reason, we consider, we remember, and wonder. Yeah, you know that this is something can happen here.
Unajua kitu kinaweza katokea hapa.
Some people will wonder, some people will see it is okay because of how their soul is wired.
Wengine watashangaa, wengine wataona kiko sawa, kulingana tu na namna nafsi ya mtu ilivyo.
With our soul, we experience several emotions:
Kwa kutumia nafsi zetu tunapitia hisia mbalimbali: furaha, upendo, hasira,
happiness, love, anger, relief, and compassion.
huruma na kuona afadhali.
In our soul is where we resolve
Katika nafsi zetu ni ambako tunaamua kuchagua na kufanya maamuzi.
to choose and to make decisions. So it is your soul that will make you to choose to go to drink alcohol,
Kwa hiyo ni nafsi yako ambayo itakufanya kuchagua kwenda kunywa pombe, au ni nafsi yako itakufanya
or it's your soul will make you to go to that sister and that brother.
kwenda kwa yule kaka na yule dada.
It is your soul that will help you to say, no, I will not take alcohol.
Ni nafsi yako ambayo itakusaidia kusema hapana, sitakunywa pombe.
It is your soul that will say, no, I will not have sex before marriage.
Ni nafsi yako ambayo itasema hapana,
It is your soul.
sitaingia kwenye zinaa. Ni nafsi yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in our soul, in Swahili, we can say,
Kwa hiyo kwenye nafsi, katika Kiswahili tunaweza kusema
that's hapo ndo kuna shughuli. Hallelujah.
haleluya,
And because always
kwa sababu mara zote
soul fight with our spirit.
nafsi inapigana na inapambana na roho, inashindana.
The word of God, yes, vinashindana, yes.
Neno la
The word of God in John, 3 John,
Mungu katika Yohana yule wa tatu
chapter 1, verse 2.
Sura ile ya kwanza mstari wa 2 inasema,
It says, "Beloved, I wish above all things that you may prosper and be in health, even as thy soul prosper."
mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile wameandika roho, lakini nadhani inabidi iwe nafsi.
Ni nafsi.
Nafsi, kama vile nafsi yako ifanikiwavyo.
If your soul is regenerated,
Kama nafsi yako inaweza ikazalishwa,
you will prosper.
utafanikiwa.
If your soul is not regenerated,
Kama nafsi yako haitazaliwa,
you will not succeed.
hautafanikiwa.
Okay, what is the spirit?
Na roho ni nini?
Spirit is the material thing of a person,
Roho ni sehemu ya mtu,
and it connects and communicates with God,
yenyewe inaunganishwa na inawasiliana na Mungu,
because God is a spirit.
kwa sababu Mungu ni roho.
And you remember in Genesis 2:7,
Na unakumbuka katika ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7,
after God has created a man,
baada ya Mungu kumuumba mwanadamu
he breathed his spirit in human being.
akapulizia pumzi yake ndani ya mwanadamu.
So we have God's spirit in our lives.
Alipulizia roho yake ndani yetu. Kwa hiyo tunayo roho ndani yetu.
So for a believer to live a successful life,
Kwa hiyo kwa mwamini kuishi maisha yenye mafanikio,
our regenerated soul,
nafsi yetu iliyofanyika upya
in agreement with our spirit
ikawa na makubaliano na roho yetu na roho wa Mungu.
and God's spirit, will tell your body what to do, to say, and to feel.
Roho wa Mungu atauambia mwili wako au atauongoza mwili wako nini cha kusema, nini cha kufanya na nini cha kuhisi.
Let us see the people in the Bible
Tuone watu katika Biblia
who failed
ambao walishindwa
because they followed their soul.
kwa sababu walifuata nafsi zao.
Remember, because we are speaking about this important key of renewed kingdom mindset.
Kwa sababu kumbuka tunazungumzia funguo ya muhimu ya kufanyika upya nafsi, akili, sorry, mtazamo.
Yes, and the mind is part of the soul.
Na mtazamo ni sehemu ya nafsi.
So we have several people in the Bible
Kwa hiyo tunao watu kadhaa kwenye Biblia
who followed their soul
ambao walifuata nafsi zao
and failed terribly.
na wakajikuta wameshindwa vibaya sana.
For example, Adam and Eve.
Mfano Adam na Eva.
They allowed
Waliruhusu
their soul to control them.
nafsi zao ziwaendeshe,
They followed their emotion, their will, in their mind,
wakafuata hisia zao na utashi wao,
and they sinned against God.
na wakamtenda Mungu dhambi.
And the world is suffering to up to today because of them allowing their soul to dominate them.
Na ulimwengu mpaka leo unateseka kwa wao kufuata nafsi zao.
We have another important, very important person in the Bible.
Tunaye pia mtu mwingine muhimu sana kwenye Biblia.
But he did very well.
Alifanya vizuri,
But there are times he allowed his soul to control him.
lakini kuna nyakati akaruhusu nafsi yake imwendeshe.
King David.
Mfalme Daudi.
Do you know King David?
Tunamjua Mfalme Daudi.
Can you wave if you know King David?
Unaweza kupunga mkono kama unamfahamu Mfalme Daudi.
King David is a very good man.
Mfalme Daudi ni mtu mzuri sana,
But because he was idle,
lakini kwa sababu alikuwa amekaa bure,
he allowed his soul to control him.
akaruhusu nafsi yake ikamwendesha.
He was attracted to somebody's wife
Alivutiwa na mke wa mtu,
and the Uriah's wife, and he slept with her.
mke wa Uria, na akalala naye,
And after that, he killed Uriah to cover.
na baada ya hapo akamuua mume wake, yani Uria, ili kuficha hiyo dhambi.
So,
Sauli, sorry, nafsi.
if it is not regenerated,
Kama haitafanywa upya,
it can bring chaos.
inaweza kuleta vurugu.
Tell your neighbor, If your soul is not regenerated,
Mwambie jirani yako, kama nafsi yako haitafanywa upya inaweza kuleta shida.
it can bring chaos. If your soul is not regenerated,
Kama nafsi yako haitafanywa upya inaweza kuleta shida.
it can bring chaos. We have another important person in the Bible.
Pia tunaye mtu mwingine muhimu kwenye Biblia,
He started very well with God.
alianza vizuri sana na Mungu.
God gave him a word
Mungu alimpa neno
and he was successful.
na alifanikiwa, na tunaambiwa
And we are told there have never been any king who was successful than him.
hakutakuwa na mfalme, alikuwa na utajiri, hakutakuwa na mtu mwenye utajiri tena kama yeye.
Hakukuwahi kuwa. Hakukuwahi kuwa.
Hakukuwahi kuwa na mtu mwenye utajiri kama wa kwake,
King Solomon.
Mfalme Sulemani.
He conformed to the pattern of this world.
Alienenda na alifuata namna za dunia hii, alifuata nafsi yake,
He followed his soul. And he married 300 foreign wives,
akaoa wake wa kigeni 300
700 concubines,
akiwa na masuria 700
and he worshipped their gods.
na akaishia kuwaabudu miungu yao
And he sinned against God.
na akamtenda Mungu dhambi.
And due to that, God was mad at him.
Na kwa sababu hiyo Mungu alikasirika juu yake
And he wanted to replace him.
na akataka kumuweka
In his hand,
katika mkono wake,
that's when there was division of kingdom of Israel.
na hapo ndipo ukatokea mpasuko na mgawanyiko wa taifa la Israeli.
So King Solomon, he saw himself as a failure.
Kwa hiyo Mfalme Sulemani
He saw himself as a failure at the end.
alijiona kama mtu aliyeshindwa mwishoni,
And that's why in Ecclesiastes 1, 2, verse 2,
na ndio maana katika kitabu cha
Mhubiri,
Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 2 akasema,
he said, vanity of vanities, say the preacher, vanity of vanities, all is vanity.
Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili.
Hallelujah.
Haleluya!
Because he saw by him having a lot of wives and concubines and everything, he saw it as nothing because he conformed to the pattern of this world.
Kwa sababu aliona hata baada ya kuwa na wake wengi bado akaona si kitu, pamoja na kwa sababu alifuata namna za dunia hii.
I remember, I'm just reminded
Na nimekumbushwa tu hapa
the famous quote of my father
nukuu moja ambayo ni maarufu ya baba yangu kuhusiana na mafanikio.
concerning success. He said, vanity,
Anasema ubatili, ubatili,
vanity, vanity.
ubatili mtupu.
Yes, that was his main. So when you tell how you know, we have seen this house, vanity.
Ukimwambia baba tumeona nyumba hii nzuri na nini, anasema ubatili, ubatili.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let us see how mindset is formed.
Sasa tuone jinsi ambavyo mtazamo unatengenezwa.
Let us read this story from 2 Samuel chapter 9,
Tusome hii habari kutoka katika Samueli wa pili sura ya 9
verses 1 through 10.
mstari ule wa kwanza hadi wa 10.
You should bear with us because we say this is a preach seminar, right?
Mtatuvumilia kwa sababu tulisema ni mchanganyiko wa mahubiri na semina.
Hallelujah. 2 Samuel 9,
Haleluya. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
verse 1 through 10. David asked, is there anyone still left in the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake?
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Now there was a servant of Saul's household named Ziba. They summoned him to appear before David, and King said to him, are you Ziba? At your service, he replied.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Then the king asked, is there no one still alive from the house of Saul to whom I can show God's kindness? Ziba answered the king, there's still a son of Jonathan. He is lame in both feet.
Mfalme akasema, "Je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?" Siba akamwambia mfalme, "Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu."
Where is he? The king asked Ziba. Ziba answered, He is at the house of Machir, son of Amiel, in the Lo-debar.
Mfalme akamwambia, "Yuko wapi?" Siba akamwambia mfalme, "Tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari."
So King David had him brought from Lo-debar, from the house of Machir, son of Amiel.
Basi mfalme Daudi akatuma watu, akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari.
When Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down to pay him honor. David said, Mephibosheth, at your service, he replied.
Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, "Mefibosheti," naye akaitika, "Mimi hapa mtumwa wako."
Don't be afraid, David said to him, for I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you will always eat at my table. If you have a hard copy Bible, you can underline that word, and you always eat at my table.
Kama una Biblia ambayo ni ya karatasi, unaweza ukapigia mstari au mstari wa mwisho, utakula chakula mezani pangu daima. Daudi akamwambia, "Usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Mephibosheth bowed down and said, What is your servant that you should notice a dead dog like me?
Akasujudu akasema, "Mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?"
And another place to highlight.
Hiyo sehemu nyingine pia ya kupigia mstari, mbwa mfu kama mimi.
Then the king summoned Ziba, Saul's steward, and said to him, I have given your master grandson everything that belonged to Saul and to his family.
Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, "Mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako.
You and your son and your servant are to farm the land for him and bring in the crops so that your master grandson may provide for, and Mephibosheth, grandson of your master, will always eat at my table.
Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale, lakini Mefibosheti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote."
How mindset is formed.
Jinsi ambavyo mtazamo unatengenezwa.
We see it in Mephibosheth.
Tumeona hilo kwa Mefibosheti.
Mephibosheth was the son of Jonathan,
Mefibosheti alikuwa ni mtoto wa Yonathan,
grandson of King Saul.
mjukuu wa mfalme Sauli.
This mindset that you saw that he spoke in verse 8,
Huu mtazamo ambao aliuzungumzia katika ule mstari wa 8,
because in his mind,
kwa sababu katika akili yake
he saw himself as a dead dog.
alijiona kama mbwa mfu.
Because of the mindset
Kwa sababu ya mtazamo ambao alikuwa nao tangu utoto wake.
that he had since his childhood. What happened to him?
Nini kilimtokea?
When he was 5 years,
Wakati akiwa na umri wa miaka 5,
his maid dropped her, or his nurse dropped her,
mtu aliyekuwa akimlea alimwangusha
and he became lame in both feet.
na akawa ni mtu ambaye ni kilema kwa miguu yote miwili.
And that's why you see, so it means from 5 years,
Kwa hiyo inamaanisha tangu akiwa na miaka 5
he is known, he found himself lame in both legs.
alijikuta tayari ni kilema kwa miguu yote miwili.
And the people are bad.
Na watu ni wabaya jamani, watu ni waovu.
The people are wicked. Do you see this Ziba?
Unamwona huyu Siba ambaye alikuwa ni mtumwa, Daudi anamuuliza, Kuna mtu yeyote ambaye anaweza kumwonyesha wema kwa ajili ya Yonathani?
A servant. David asked him, is there anyone that I can show kindness for the sake of Jonathan? Why didn't Ziba say,
Kwa nini Siba hakusema ndiyo bwana, yuko Mefibosheti?
"Yes, sir, there is Mephibosheth"? Why did Ziba should say, "Ah, yes, there is one son who is lame in both legs"?
Kwa nini yeye Siba akaamua kusema kwamba ndiyo,
Is that her name? Is that his name?
kuna mtoto mmoja ambaye ni kilema, je, hilo ni jina lake?
So from his childhood,
Kwa hiyo kuanzia utoto wake
people they are saying, "Ah, that son of Jonathan who is lame in both feet." It means they didn't know his name.
ina maana hawakujua jina lake.
So there are three ways
Kwa hiyo kuna njia tatu
that the mindset is formed.
ambapo mtazamo unatengenezwa.
First is by what we hear
Njia ya kwanza ni kutokana na kile tunachokisikia
from our childhood.
toka utoto wetu.
So go back, go back, go back.
Kwa hiyo rudi nyuma, rudi nyuma kabisa,
When you are a little baby,
jinsi wakati ukiwa mtoto mdogo,
what did the people speak about you?
watu walikuwa wanazungumza nini kuhusu wewe?
What did you hear about your family?
Nini ulisikia kuhusu familia yako?
What was spoken about your family?
Nini kilizungumzwa juu ya familia yako?
What was spoken about you?
Nini kilizungumzwa juu yako?
And what you hear,
Kile unachosikia,
you heard, what you heard, and what is going on now in your life.
kile ulichosikia, na uweze kuoanisha kile ulichosikia na kinachoendelea kwenye maisha yako sasa.
How it has affected your life.
Ni namna gani kimeathiri maisha yako,
How it has programmed your mind.
jinsi ambavyo imetengeneza akili yako.
Because Mephibosheth
Kwa sababu Mefibosheti
saw how people neglected him,
aliona jinsi ambavyo watu walimuacha, jinsi watu walivyokuwa wakimtendea.
how people treated him. He saw how people called him.
Aliona watu jinsi walivyomuita,
Ah, Jonathan's son who is lame in both feet. Okay, okay.
yule mtoto wa Yonathani ambaye ni kilema wa miguu yote miwili, yule.
Maybe you say, oh, I'm going to a birthday party.
Unajua naenda kwenye sherehe ya birthday.
Ah, which party?
Sherehe ipi?
Mephibosheth's birthday.
Birthday, sherehe ya kuzaliwa ya Mefibosheti.
People say, ah, that's who is lame in both legs. Okay.
Unasikia watu wanaitika, yule ambaye ni kilema miguu yote miwili.
Okay. So, the first way is what we hear.
Njia ya kwanza ni kupitia kile tunachosikia.
So Mephibosheth heard people calling him names.
Mefibosheti alisikia watu wakimuita majina.
The mindset is formed through labeling.
Hiyo mtazamo unatengenezwa kwa kupitia namna watu wanakubandika majina gani.
Ziba was just a servant.
Siba alikuwa ni mtumwa tu.
Why didn't he call his master's son his proper name?
Kwa nini hakumuita mtoto wa bwana wake jina lake?
Why did he call him lame in both feet?
Kwa nini aliongezea hiyo kumuongezea kwamba yule kilema?
Labeling. So in the society,
Kwa hiyo katika jamii
there are ways people have labeled you.
kuna namna watu wamekubandika majina fulani.
There are ways people have labeled your family.
Kuna namna familia yako imebandikwa jina fulani.
I remember some years back when I was,
Na baba mmoja mwenye kiburi,
it is not a baba, it was a young man.
kijana mmoja mwenye kiburi
And he followed me.
akanifuata.
He said,
Unajua,
I wanted to marry you,
nilitaka kukuoa,
but I heard in your family there is asthma.
lakini nilisikia kwenye familia yenu mna magonjwa ya pumu.
And he was speaking very proud.
Na anazungumza hivyo kwa kujidai.
I heard you have very serious asthma in your family.
Nimesikia mna shida sana ya pumu kwenye familia yenu.
So I wanted to marry you.
Kwa nilitaka kukuoa.
Where are you coming from?
Sasa unatokea wapi?
Who told you that I will be ready even if you didn't have asthma?
Nani alikwambia mimi nilikuwa tayari?
Who told you that I want you?
Nani alikwambia mimi nakutaka?
So there is this labeling.
Kwa hiyo kuna hii kubandikwa majina.
Oh, you are asthmatic in your family.
Oh, nyinyi mna magonjwa ya
Oh, your family, you don't get married.
nyinyi hamuolewagi.
Oh, in your family, nobody make it. Nobody gets GPA 5, GPA 4.
Kwenye familia yenu hamna anayefaulu, hamna anayefanikiwa.
Labeling.
Kupewa majina.
In your family, many all people get kids out of wedlock.
Kwenye familia yenu watu wote wanazaa kabla ya kuoa au kuolewa.
Labeling.
Kubandikwa majina.
Mephibosheth
Mefibosheti
Identified himself
Alijitambua kama
with his handicap.
alijitambulisha kwa ile hali yake ya kuwa kilema.
He defined himself with his shortcoming.
Alijiona kama mtu ambaye alijielezea au alijiona kama mtu ambaye
Tambulisha.
alijitambulisha kwa tatizo lake.
Yes, that's how we are.
Ndivyo tulivyo sisi.
We are here.
Tupo tu hapa. Tupo tu.
Yeah, God is helping us.
Mungu anatusaidia.
But when I look at my family, I don't know if I make it.
Lakini nikiangalia familia yangu hata sijui kwa kweli kama nitafanikiwa.
When I go through the history of my family,
Nikiangalia historia ya familia yangu sina uhakika kwa kweli.
I'm not sure if I make it.
Sijui kama nitafanikiwa.
Mindset.
Mtazamo, kile unachosikia.
What you hear. We call it verbal programming.
Tunaita namna ya kutengenezwa kwa kutumia maneno.
Many people say you will not make it.
Wapo watu wanapokuambia hautafanikiwa, hautoshelezi, wewe huna akili, wewe ni mvivu, wewe ni mbaya, wewe ni mnene, wewe ni bonge, wewe una kifua kipana.
You are not good enough. You are dumb. You are lazy. You are ugly. You are fat. You are big. You have big boobs. I remember those days. Because you are youth, let me speak to you.
Kwa sababu nyinyi vijana, acha tu niwaambie, tukiwa kidato cha kwanza, nadhani ilikuwa kidato cha pili,
When you were in Form 1, I think you were in Form 2. There are certain guys, they were in Form 4, Form 3.
kulikuwa kuna wakaka wanafunzi ambao walikuwa kidato cha tatu au cha nne,
They called me and my friend.
walituita mimi na rafiki yangu.
Pastor Henry, you know her.
Mchungaji anamjua.
They say, you think you are very beautiful.
Mnajiona nyinyi wazuri.
When you have big and you are supposed to go to the what? No, not orphanage. They told us to have to go to the military army to provide for the tender. Can you imagine? Can you imagine that kind of labeling?
Walikuwa ni watu ambao ni waonevu kwa kweli. Bullies.
Yeah, that's a bullies. There are many bullies around.
Kuna watu waonevu wengi sana.
I remember during our secondary school, I used all the time, you'll find me with my bag here.
Nakumbuka kipindi cha sekondari nilitumia muda wangu mwingi na begi nimejificha hapa mbele.
I was walking with my bag here.
Nilikuwa natembea na begi langu kwa mbele.
Because everyone will call, hey, those days,
Kwa sababu kila mtu siku enzi hizo
that's when this company Cowbell started.
ndo kipindi cha kampuni ya Cowbell.
Then people will see, we call you, Cowbell.
Watu wanaita Cowbell.
So this, it created a certain mindset in me.
Kwa hiyo hii ilitengeneza mtazamo fulani ndani yangu.
I saw myself as a good, not good enough.
Nilijiona mtu ambaye sitoshelezi.
So I was carrying my school bag here.
Kwa hiyo nilikuwa nabeba begi langu kwa mbele ili mtu asione issue yangu.
So nobody will see my cowbell. People are bad.
Watu ni wabaya, kubandika watu majina.
Labeling. What people have called you.
Watu wamekuita nini?
Like Mephibosheth.
Kama Mefibosheti,
They say he's a lame in both feet.
wanamuita kilema katika miguu yote.
What people have called you.
Watu wamekuita nini?
Some they are praised.
Wengine wanasifiwa.
I didn't finish my story of those boys.
Sikumaliza habari yangu kuhusiana na wale vijana.
They regretted for what they did.
Walijuta kwa kile walichofanya.
We didn't go to headmaster.
Hatukwenda kwa mwalimu mkuu, hatukwenda kwa mwalimu wa nidhamu,
We didn't go to discipline master. We went to a police station.
tulienda kituo cha polisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Second, because I knew the police in charge of that
Police station.
police station. He was my neighbor.
Alikuwa ni jirani yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Second,
Njia ya pili,
modeling.
kupitia kufinyangwa.
What have you seen?
Umeona nini?
The thing that you have seen,
Vitu ambavyo umeona,
the thing that you have seen the successful people doing,
Vitu ambavyo umeona watu wenye waliofanikiwa wamefanya
it can create a certain mindset in you.
inaweza kutengeneza mtazamo fulani ndani yako.
In our days,
Enzi zetu
there is this tendency.
kulikuwa kuna hii tabia.
Let me ask Upendo, how can we call these people? Oh, there are these blood suckers. English is good, eh?
Amen.
We love English. Hallelujah. And the Holy Spirit is here, is making in charge, eh?
Amen. Haleluya.
The blood suckers. Have you heard about the blood suckers?
Nani alishakusikia kuhusu wanyonya damu?
It was very popular here in Dar es Salaam.
Ilikuwa ni kitu ambacho kinajulikana sana Dar es Salaam
In our schools, especially Uswahilini schools,
na katika shule zetu hasa zile za Uswahilini
they say the blood suckers are around.
kwamba wanyonya damu wako wanazunguka zunguka,
They want to suck our blood.
wanataka kunyonya damu zetu.
So I remember one day, there were certain cruiser,
Nakumbuka siku moja kulikuwa kuna gari fulani aina ya cruiser,
black cruiser with black tinted
cruiser nyeusi ina vioo vina rangi nyeusi.
and with singa singa suruali.
Wale watu wa imani fulani ya dini wanaovaa makofia.
Yes, yes. When we saw them, the whole school,
Tulipoona shule nzima tulikimbia
we ran because we thought they are blood suckers.
kwa sababu tulijua ni wanyonya damu.
So those days,
Kwa hiyo enzi hizo
when you saw anyone with a cruiser and tinted,
ukimwona mtu yoyote ambaye ana gari aina ya cruiser na ina vioo vya giza, mnyonya damu.
blood sucker. So that's how our mindset is programmed.
Na ndivyo ambavyo mtazamo wetu katengenezwa.
Do you think that mindset will allow you to have a cruiser?
Unadhani kwa mtazamo huo utakuwa na gari ya cruiser?
Because when you're about to take a cruiser, you'll be reminded, in our mind there are files, eh?
Kwa sababu ukitaka kununua cruiser, unajua katika akili zetu
You remind, blood sucker.
wanyonya damu.
Hallelujah.
Haleluya.
So what we saw, what you saw.
Kwa kile ulichoona,
And we saw some people who were rich,
na tuliona watu ambao ni matajiri, jinsi walivyokuwa, jinsi ambavyo waliwatendea watu, hukupenda.
the way they behaved, the way they treated people, you didn't like it. So they are programming your mind.
Kwa hiyo inatengeneza akili yako,
So you will not like success
hautapenda mafanikio
because of what you saw.
kwa sababu ya kile ulichokiona.
Hallelujah.
Haleluya.
The third way is what you experienced.
Njia ya tatu ni kile ambacho ulipitia.
Maybe you lived with people,
Pengine uliishi na watu walikuwa wamefanikiwa, lakini walikunyanyasa.
they were successful, but they mistreated you. They are the way they did to you.
Kuna namna walivyokutendea,
Or you have a very bad experience with the successful people.
au una uzoefu mbaya na watu ambao wamefanikiwa.
So it means to you,
Kwa hiyo inamaanisha kwako wewe
you will never ever,
kamwe
you will not like to be like the people who abused you.
hautataka kufanana na wale watu waliokunyanyasa.
That is a programming.
Huko ni kutengenezwa.
Your mind is wired.
Mtazamo wako unaundwa.
So just go back to your life.
Kwa hiyo rudi kwenye maisha yako.
This thing is very real.
Hiki kitu ni halisi sana.
What have you gone through in your childhood?
Ni kitu gani umepitia kwenye maisha yako, katika utoto wako?
What have you seen?
Nini umeona?
What did you hear?
Kitu gani ulisikia?
What have you seen?
Kitu gani umeona?
What have you experienced?
Ni kitu gani umepitia?
These things that you experienced,
Hivi vitu ambavyo tumepitia
it formed
vimetengeneza
thoughts.
ufa, mawazo au yes, fikra au mawazo.
Thoughts. It creates thoughts.
Natengeneza fikra,
And it creates thoughts that, success is bad. Eh?
natengeneza fikra ambazo zinakufanya uamini mafanikio ni mabaya.
And this success established a certain belief.
Haya mafanikio, hizi fikra zinatengeneza imani
As people who have cruiser,
kwamba watu wenye magari ya cruiser,
people with a tinted car,
watu wenye magari yenye Kiza kwenye kioo ni wanyonya damu.
They are bloodsuckers. And this belief,
Na hiyo imani
it creates an attitude.
inatengeneza mtazamo.
Attitude. It creates an attitude.
Inatengeneza mtazamo.
That's it. So there is the way, because of your belief,
Kwa sababu ya imani yako
there's the way you respond to
kuna namna unaitikia
this belief.
hizi imani.
And this attitude,
Na huo mtazamo
it establishes
inatengeneza
actions.
matendo.
So you yourself,
Kwa hiyo wewe mwenyewe
you will not want to be like these people
hutataka kuwa kama hao watu,
because it started from here.
kwa sababu ilianzia hapa kwenye mawazo.
People with cruiser,
Watu wenye makruza
bloodsuckers,
ni wanyonya damu
I don't want to be.
wao.
And this, it will create experience.
Hiyo itatengeneza uzoefu.
So this experience is what you are.
Sasa huu uzoefu ndo wewe kwa ujumla, wewe ukoje?
But success, no.
Kwamba mafanikio hapana.
You speak like my father.
Unazungumza kama baba yangu, ubatili.
Vanity. Vanity.
Ubatili.
Mephibosheth,
Mefibosheti,
people called him names.
watu walimuita majina.
Ah, the lame, the lame.
Ah, kilema, kilema.
The lame with both feet. Hey, how are you?
Unaendeleaje kilema?
He believes.
Akaamini,
Oh, I'm a lame. I'm nobody.
mimi ni kilema, si kitu, sio mtu.
Nobody. So there's a way he behaved
Kwa kuna namna akawa anaenenda kwa sababu ya hizo imani.
because of the beliefs. People see me like a dead dog.
Mimi watu wananiona kama mbwa mfu.
So even though he was a grandson of a king,
Japokuwa alikuwa mjukuu wa mfalme,
when he was invited to David,
alipoalikwa kwa mfalme Daudi.
you know when you are a prince, when you're invited by a king,
Unajua ukiwa mwana wa mfalme, umealikwa kwa mfalme,
it doesn't matter how you look like.
haijalishi unaonekanaje, unaenda pale kama mfalme.
You go there as a king. Ah, Father David, long time, my father, I didn't see you.
Ah, baba, siku nyingi sana baba.
But because of this,
Lakini kwa sababu ya huo mzunguko anasema mfalme wangu,
he say, my king, a dead dog like me?
mbwa mfu kama mimi.
Because it has already created an experience that he's nobody. Nobody cared about him.
Na kwa sababu imeshatengeneza uzoefu kwamba yeye si kitu.
Imagine David offered him that you'll eat where? At my table.
Hebu pata picha Daudi
He forgot about everything
akasahau kila kitu
and defined himself with this.
na akajiambatanisha na hayo.
What about you? Ask your neighbor, what about you?
Muulize jirani yako, wewe je?
Hallelujah.
Haleluya.
So,
Kwa hiyo
make sure you understand
hakikisha unaelewa
what a mindset is rooted in you.
ni mtazamo gani ambao uko ndani yako,
Because that is what is standing between you and success.
kwa sababu hicho ndicho kinasimama kati yako wewe na mafanikio.
It is until
Ni mpaka tu pale
you change that mindset,
utakapobadilisha mtazamo huo, hapo ndipo utapata mpenyo.
that's when you break through. We say this year, the year of great breakthrough.
Tumesema mwaka huu ni mwaka wa mpenyo mkuu, lakini kwa hili
But with that, you just see people coming here.
utaona tu watu wanakuja hapa, namshukuru Mungu,
I thank God. Ah, God did 1, 2, and 3.
Mungu amenifanyia
For sure, this is the year of great breakthrough.
kweli, huu ni mwaka wa mpenyo mkuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You will be like,
Utabaki unashangaa.
because your mindset is not renewed. That's why you have to make sure your mindset is renewed.
Ndio maana ni muhimu kuhakikisha mtazamo wako umebadilishwa.
How to transform your mindset?
Jinsi ya kubadili mtazamo wako.
First of all, recognize the source of your wrong mindset.
Kwanza kabisa, tambua chanzo cha mtazamo wako usio sahihi.
In 2 Corinthians 13:5a, I will not read, I'll paraphrase.
Katika Wakorintho wa pili
13:5a.
Sura 13 mstari wa 5a.
It says, examine yourself to see whether you be in faith. Prove your own self.
Anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
So you have to evaluate your mindset.
Kwa hiyo lazima uifanyie uchunguzi mtazamo wako,
Yes, understand the wrong mindset that is rooted in you.
ukaelewe mtazamo ambao sio sahihi ulio ndani yako.
Somebody says, you cannot change what you don't understand.
Mtu alisema huwezi kubadili kile ambacho hukielewi.
So first understand what is it.
Kwa hiyo kwanza elewa ni nini hasa.
For me, I understood
Kwa mimi nilielewa
that it's about seeing success as vanity because of what I heard from our family for so many years.
kuona mafanikio kama ubatili kwa sababu ya kile nilichokuwa nikisikia kwenye familia yangu miaka mingi sana.
And to understand the source of that wrong mindset, where did you get it?
Na pia kuelewa chanzo cha huo mtazamo ambao sio sahihi ulitoa wapi?
From your parents, your guardians, your teachers, your family, spiritual leaders.
Kutoka kwa wazazi, kutoka kwa walezi, walimu wako, familia yako, viongozi wa kiroho.
There are spiritual leaders who have preached
Kuna viongozi wa kiroho ambao wamehubiri
wrongly.
isivyo sahihi.
2 Timothy 6:10.
Timotheo wa pili sura ya 6 mstari wa 10.
They are preaching that
Timotheo wa pili.
2 Timothy 6:10. 2 Timothy chapter 6 verse 10. 2 Timothy. Oh, okay. 1 Timothy. If there's, okay. 1 Timothy 6:10. You don't have to read. You are just paraphrasing. They say, money is the source of all evil.
Wanasema pesa ni chanzo cha maovu yote.
Okay, let us go to our Bibles.
Sasa twende kwenye Biblia.
How is it written?
Imeandikwaje?
It is written what? The love of money.
Kupenda pesa.
But they are saying money is source of all evil.
Lakini wao wamekuwa wakisema pesa ni chanzo cha maovu yote.
Stay away from money.
Achana na hela.
So,
Kwa hiyo
from your childhood, oh yeah, you have been heard about it.
tangu utoto umekuwa ukisikia hivyo kwamba pesa ni chanzo cha maovu.
Money is source of evil. Money is source of evil.
Pesa ni chanzo cha uovu.
So when you see opportunity to make money,
Kwa ukiona fursa ya kutengeneza pesa unasema aka, tafadhali,
please, I don't want to be evil.
sitaki kuwa mwovu.
Hallelujah. They are teachers.
Kuna walimu, tunao walimu hapa.
Do you have teachers here? Teacher, you have a very big influence in the people's mind.
Walimu wana ushawishi mkubwa sana kwenye akili za watu.
I remember my primary school mathematics teacher.
Nakumbuka mwalimu wangu wa hisabati wa shule ya msingi alinifanya
She made me to feel that
kuhisi kwamba
I am not good enough in mathematics.
mimi siko vizuri kwenye hesabu,
I believe that.
na nikaamini hilo.
But when I went to A level,
Lakini nilipoenda sekondari kidato cha 5 na 6
I studied PCB and we took BAM, Basic Applied Mathematics.
nikasoma PCB na tulikuwa tunachukua somo la hesabu.
My teacher, wonderful man of God,
Mwalimu wangu, mtu mzuri sana wa Mungu,
she taught us very well.
alitufundisha vizuri sana.
I was getting 80, 90.
Nilikuwa napata 80, 90,
And in A level, I got credit in BAM.
na kwa kidato cha 5 na 6 nikafaulu.
Yes, that BAM. The integration, what, all of that.
Masomo yote hayo magumu haikuwa kitu kwangu.
It was like, but imagine, primary school, 1 plus 1.
Lakini hebu pata picha, shule ya msingi tangu darasa la kwanza,
She made me to feel mathematics is very tough because she was bullying me. She was making me feel inferior.
kwa sababu alikuwa akinionea, akinifanya nione kama sitoshelezi.
She had a personal conflict with one of my relatives.
Sasa kumbe alikuwa na ugomvi na ndugu yangu mmoja wapo.
So she was loading it over me.
Kwa hiyo akawa anahamishia kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that's how our mindsets are wired. So you have to know, where did you get that mindset?
Na ndivyo ambavyo mitazamo yetu inatengenezwa. Kwa hiyo ni muhimu ujue mtazamo ulionao umeutoa wapi.
Yes. Then, after recognizing the mindset that you have and where you get it,
Na baada ya kutambua hayo,
you have to change your mindset.
unatakiwa kubadilisha mtazamo wako.
You change your mindset first by disassociating yourself.
Unaweza kubadilisha mtazamo wako kwa kujitenga.
Yeah, disassociation, which we say it is disassociating with yourself with the wrong mindset, with the people who have wrong mindset.
Kwa hiyo kujitenga huku kwanza ni kujitenga wewe na huo mtazamo ambao sio sahihi, na kujitenga na watu ambao wana mtazamo usio sahihi.
I remember in one of the seminars
Nakumbuka katika semina mojawapo
of my training session and coaching session,
wakati nafanya mafunzo na coaching, mwanafunzi mmoja akauliza, kwa hiyo mwalimu,
a certain student asked, so teacher, so if my husband is the one with the wrong mindset,
kama sasa ndo mume wangu jamani ana mtazamo usio sawa, au baba yangu au mama yangu,
or my father or my mother, how am I going to associate with him?
sasa hapo najitengaje naye?
Do you tell me that I should have to move out of that house?
Unaniambia kwamba nihame hiyo nyumba?
No, no.
Hapana.
When we say disassociate,
Tukisema kujitenganisha ni pale wanapokuja
is when they come, maybe they say, oh, the lame in both 2 feet.
wakisema labda mfano, we kilema,
No.
unasema hapana, usiseme hivyo, acha.
Stop that. Stop that. I'm not the lame in both 2 feet.
Acha hiyo, mimi sio kilema wa miguu miwili, mimi ni mtoto wa Mungu,
I'm the child of God. I'm made in the image of God.
nimeumbwa katika sura ya Mungu.
So stop calling me names.
Kwa hiyo acha kuniita hayo majina.
From today, I don't want to hear anyone
Kuanzia leo sitaki kusikia mtu akiniita hayo majina,
calling me names because I'm a child of God.
kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu.
Hallelujah. Yeah, please, can you call me?
Haleluya.
Or you can just say, please, can you call me my name?
Tafadhali unaweza ukaniita jina langu?
Thank you very much.
Asante sana.
You have to help people.
Inabidi uwasaidie watu.
Yeah, so you are living with them.
Kwa hiyo unaishi nao, wanakuita majina, unasema hapana.
They are calling you names. You say, no, no, that's not me.
Hapana, huyo sio mimi.
You know I'm born again.
Unajua nimeokoka.
You know Christ lives in me.
Unajua Kristo anaishi ndani yangu.
So I cannot be that.
Siwezi kuwa hivyo.
So please, from today, I beg you, just change.
Kuanzia leo tafadhali badilika.
And you have to be very serious.
Na inabidi uwe una sura ya kazi.
If they don't change, yes, it's your husband, it's your wife.
Ni kweli ni mkeo, ni mmeo.
If they don't change, you have to take further steps.
Lazima ubadilike, uchukue hatua.
Please, I don't mean to make quarrels in the families of people.
Tafadhali, sitaki kutengeneza mafarakano
Hallelujah. In Philippians 4:8,
katika Wafilipi jinsi ya kujitenga,
that whatever is true,
kwamba chochote ya mambo yaliyo ya kweli, ya staha, ya haki, ya safi, yenye kupendeza, yenye sifa njema,
whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is love, whatever is commendable, whatever, if there is any excellence,
wema, kama ukiwapo wema wowote,
is there anything
ikiwapo sifa nzuri yoyote,
worth of praise, worth of praise.
ikiwapo sifa nzuri yoyote,
Think about these things.
yatafakarini hayo.
So when people call you,
Kwa hiyo watu wanapokuita wewe ni mjinga, wewe huna akili, una kifua kikubwa,
you are idiot, you are dumb, you have big what? You think things which are honorable, which are pure.
unafikiri vitu ambavyo ni staha, ambavyo ni safi.
I'm not like that because God created me in his image.
Mimi siko hivyo, kwa sababu Mungu ameniumba katika sura yake.
I am fearful and wonderful made.
Nimeumbwa kwa namna ya kutisha.
It doesn't matter what the people say.
Haijalishi watu wanasema nini.
I'm not defined by people. I am defined by God.
Mimi ni vile Mungu anavyosema kuhusu mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
So set your mind on these things
Kwa hiyo tafakari katika haya
and recondition your mind to think about positive things.
na badilisha akili yako kufikiri mambo chanya.
Third way to transform your mind,
Njia ya tatu ya kubadili mtazamo wako,
live according to spirit.
ishi Kulingana na Roho.
Live according to Spirit.
Ishi kulingana na Roho.
Romans 8:5.
Warumi sura ya 8 mstari wa 5
Romans 8:5 says, those who live according to the flesh, they have their mindset on what the flesh desire.
inasema,
But those who live according with the Spirit have their mindset on what Spirit desires.
kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
If you are filled with the Holy Spirit,
Kama umejaa na Roho Mtakatifu ndani yako,
it means your spirit is filled with the Spirit of God.
ina maana roho yako imejaa na Roho wa Mungu.
So it means your spirit will control your soul.
Ina maana roho yako itaongoza nafsi yako.
You will not live according to the desire of the flesh, of the soul.
Hautaishi kulingana na tamaa au haja za mwili na nafsi.
You live according to the Spirit.
Utaishi kulingana na Roho.
That's why you have to be filled with the Spirit.
Ndio maana lazima ujae na Roho.
If your spirit is empty, is not filled with the Holy Spirit,
Kama roho yako iko tupu, haijajawa na Roho Mtakatifu,
your soul will control you.
nafsi yako itakuendesha.
Your soul will tell you you cannot succeed.
Nafsi yako itakwambia hautafanikiwa.
Your soul will tell you you cannot get GPA 5.
Itakwambia hauwezi kupata GPA ya 5.
Your soul will tell you you are not good enough.
Itakwambia wewe hautoshelezi,
And you will behave like what the soul says.
na utakuwa unatenda kile ambacho nafsi yako inakwambia.
But if your soul is regenerated, it means your spirit is controlling your soul.
Na kama nafsi yako imefanyika upya, ina maana roho inaongoza nafsi yako.
When they say there's casting down,
Wakisema kuna kuanguka, unasema kuna kuinuka tena.
you say there's lifting up. Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
That's why you have to be filled with the Holy Spirit.
Na ndio maana lazima ujawe na Roho Mtakatifu,
Because Holy Spirit changes our hearts.
kwa sababu Roho Mtakatifu hubadilisha mioyo yetu.
He points to us what is right and what is wrong. He gave you discernment.
Anatuwezesha kuweza kutambua kipi ni sahihi, kipi sio sahihi.
Holy Spirit help us to make right decisions.
Roho Mtakatifu anatusaidia kufanya maamuzi sahihi.
He convicts us when we sin. He convicts you.
Anaweka ile hatia ndani yako. Mfano ukitenda dhambi unasikia hatia
And it leads you to repentance.
na inakuongoza kwenda kwenye toba.
That's why we need the Holy Spirit.
Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Without the Holy Spirit, your soul can take you to Brother JJ.
Pasipo Roho Mtakatifu, nafsi yako inaweza ikakuchukua kwenda kwa JJ, inaweza kukuchukua kwenda kwa dada KK.
It can take you to Sister KK. Hallelujah.
Haleluya.
But when your spirit is controlling you,
Lakini pale ambapo roho yako inakuongoza, nakumbuka zile nyakati
I remember those times when we were in secondary school, in A level.
tukiwa sekondari, kidato cha 5 na cha 6.
Oh, God help our children at school.
Mungu awasaidie watoto wetu shuleni,
Because what they are going through in school,
kwa sababu kile tulichopitia shuleni Mungu anajua.
God knows. Hallelujah. Our patron
Mlezi wa wavulana
of the fellowship,
ya fellowship,
one day,
mlezi wa fellowship
yes, at secondary school.
katika level ya sekondari,
One day,
siku moja
he told me, me and my friend,
akatuambia mimi na rafiki yangu,
we were with my friend.
nilikuwa pamoja na rafiki yangu,
He told me, come to my house.
akaniambia njoo nyumbani kwangu.
We were in A level, I think.
Tulikuwa nadhani ni kidato cha 5 na 6.
So, come to my house.
Akaniambia njoo nyumbani kwangu.
I said, no, how can I come to your house? To do what?
Nitakujaje nyumbani kwako kufanya nini?
No, you have to come, you have to come.
Njoo, njoo, njoo.
And my friend, I think the devil used her.
Na rafiki yangu nadhani shetani alimtumia, wewe nenda bwana, wewe nenda tu, hamna shida.
She said, you can go. It's okay, it's okay. That man was teaching us a very difficult subject. I think my friend, she wanted favor, so he was using me.
Na alikuwa ni mwalimu ambaye anatufundisha somo gumu. Nadhani rafiki yangu alikuwa anajaribu kunitumia mimi.
So she insisted.
Kwa hiyo akasisitiza.
So it was tomorrow.
Kwa hiyo ikawa kama ndo kesho sasa naenda.
I said, okay, okay. The pressure was too much. I said, okay, I'll come, I'll come.
Kwa sababu ya kuambiwa na kuambiwa tena, nikasema basi sawa nitakuja.
So the tomorrow came.
Kesho ikafika.
And those days there were no phone.
Na enzi zile hakukuwa na simu.
So I was afraid, if I did not go on Monday, what will happen?
Nikawa nawaza nisipoenda Jumatatu itakuwaje?
So I went.
Kwa hiyo nikaenda.
On my way, I heard that word.
Nikiwa njiani nikalisikia lile neno.
I don't know it in English.
Silijui kwa Kiingereza.
I can say it in Swahili and you translate to me. Mtu huvutwa kwa tamaa yake mwenyewe. Hiyo tamaa ikikua huzaa dhambi. Hiyo dhambi ikikua huzaa mauti. That is what I heard. No, I was carrying a Gideon, yeah, Gideon Bible, and I opened like this, pap, when I was in the bus, and that is what I read.
Nilikuwa nimebeba ile Biblia ndogo ya Gideon na nikafungua nikakutana na hilo andiko.
Then I say, I'm not going there.
Na nikaamua kwamba siendi.
That is death.
Hicho ni kifo.
Then I get out of the bus, and I took the bus straight to my friend's place.
Nikashuka kwenye basi na nikachukua daladala kuelekea kwa rafiki yangu.
When she saw me, hey, hey, how was it?
Aliponiona akasema, "Hey, vipi ilikuwaje?"
I didn't go. You didn't go?
Sikwenda.
I said, yes, I didn't go.
Kwa nini kwenda? Nikamwambia ndio sikwenda.
Why?
Kwa nini?
I said, come.
Nikamwambia njoo.
We are born again, right?
Sisi tumeokoka, si ndio?
Come, read here. What is this?
Soma hapa, soma hapa.
This is what, when I open my Bible,
Na hiki ndicho nilichokiona nilipofungua tu Biblia yangu.
this is what God told me.
Hiki ndicho ambacho Mungu ameniambia.
There is death there.
Kule kuna kifo.
That was the end of it.
Na huo ndio ukawa mwisho wake.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you want to live a successful life,
Kama unataka kuishi maisha ya mafanikio,
allow the Holy Spirit to control your life.
mruhusu Roho Mtakatifu aongoze maisha yako.
If there is this brother or sister insisting,
Kama kuna huyu dada au kaka anang'ang'aniza,
consult the Holy Spirit.
hebu mshirikishe Roho Mtakatifu.
He'll tell you.
Atakwambia,
You will hear the voice behind you telling you this is the way.
utasikia sauti nyuma yako ikikwambia kwamba hii ndiyo njia.
This brother is wicked.
Huyu kaka ni muovu, huyu dada ni muovu, hata hajaokoka.
This sister is wicked. He is not even born again. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And the last way, fill your mind with the word of God.
Na njia ya mwisho, jaza akili yako na neno la Mungu.
Fill your mind with the word of God.
Jaza akili yako na neno la Mungu.
In Hebrew 4:12, I'm not going to read.
Waebrania sura ya 12, sura ya 4 mstari wa 12,
4:12. We are told the word of God is living and active and sharper than two-edged sword,
tunaambiwa neno la Mungu ni hai, lina nguvu, lina ukali kuliko upanga uwao wote kuwili,
piercing to divide the soul and the spirit.
ukigawanya roho na nafsi.
The word of God.
Neno la Mungu.
The word of God will expose what is in your soul.
Neno la Mungu litakitoa nje kile ambacho kimejaa ndani ya nafsi yako.
If you're not filled with the word of God,
Kama haujajaa neno la Mungu,
the soul will overpower you.
nafsi itakuzidi nguvu,
It will overpower your spirit.
itashinda roho yako.
You live according to the soul
Utaishi sawasawa na nafsi yako
and not according to your spirit.
na sio sawasawa na roho yako.
And that's why you are supposed to fill your soul with a spirit, to fill your spirit with a word.
Na ndio maana unatakiwa kujaza roho yako na neno la Mungu.
For you, a believer,
Kwako wewe mwamini,
you may find a believer
unajua unaweza ukakuta mwamini ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, lakini akiishi chini ya kiwango
born again, filled with the Holy Spirit, but living below standard. Like Gideon, like maybe Mephibosheth.
kama Mefibosheti, kama Gideon,
Because they lack the word of God.
kwa sababu amekosa neno la Mungu.
So, make sure you are filled with the word of God.
Kwa hiyo hakikisha umejaa na neno la Mungu.
I love a certain woman in the Bible,
Nampenda mwanamke fulani katika Biblia,
a Shunammite woman.
mwanamke wa Kishunami.
You get his story in 2 King.
Unaweza kupata habari yake katika Wafalme wa Pili.
Oh, you get her story in 2 King
Unaweza kupata habari yake katika Wafalme wa Pili sura ya 4
chapter 4, verse 8 through 37. I will not read.
mstari wa 8 mpaka 38.
Na 37.
Yes. 2 King 4, verse 8 through 37.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 37.
The son of this mama was dead.
Kijana wa huyu mama alikuwa amefariki
And she went to see the prophet of God, Elisha,
na akaenda kumuona nabii wa Mungu Elisha
so he can pray for her kid.
ili aweze kumwombea mtoto wake, kwa sababu yeye aliamini
Because she believed if the man of God will pray over her son,
kama yule mtu wa Mungu atamwombea
her son will be okay.
mwanaye.
The man of God asked her,
Na mtu wa Mungu akamuuliza, unaendeleaje?
"How are you doing? How is your family? How is the son?"
Familia yako, mtoto anaendeleaje?
He's okay.
Yuko sawa, anaendelea vizuri, kila kitu kiko sawa.
He's doing fine. Everything is all right. Hallelujah.
Haleluya,
You remind me of something. Hallelujah.
haleluya,
Yes, that statement from our beloved sister.
kabisa.
Everything is okay.
Okay, kila kitu kiko sawa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Due to that, then she informed the man of God,
Kwa sababu hiyo akamtaarifu mtu wa Mungu,
and the man of God went at her house.
na yule mtu wa Mungu akaenda nyumbani kwake akamwombea mwanaye, na yule mtoto akafufuliwa, akarudi kwenye uhai.
He prayed to her son, and the son was resurrected. He came back to life. Because that mama, the word of God was in her.
Kwa sababu yule mama, neno la Mungu lilikuwa ndani yake,
She was persuaded that if the man of God will pray to my son,
aliamini kama mtu wa Mungu akimwombea mwanangu ataponywa,
he'll be healed. He will come back to life.
atakuwa hai tena.
The word of God.
Neno la Mungu, neno la Mungu.
The word of God. If you fill your mind with the word of God,
Kama ukijaza mtazamo wako au akili yako na neno la Mungu,
you can resurrect anything that seemed dead in your life.
unaweza kufufua chochote ambacho kilikuwa kinaonekana kimekufa maishani mwako.
With the word of God, you can tell that dead situation,
Na neno la Mungu unaweza ukaambia hiyo hali iliyokufa, rudi kwenye uhai, rudi kwenye uhai.
come back to life. Come back to life. How are you going to fill your mind with the word of God?
Utajazaje akili yako na neno la Mungu?
Read the word of God.
Soma neno la Mungu,
Meditate unto it daily.
litafakari kila siku.
Make sure.